Now, hunger and prolonged drought are now taking a heavy toll on education in parts of Meru County, where scores of pupils and students have been forced out of school in search of food. Now, several sub-counties bordering Isiolo have recorded poor rains for 3 consecutive years, disrupting learning and raising fears of a lost generation. Today, the national government stepped up with relief food for affected schools, offering temporary relief as communities call for long-term solutions, as Clement Masombo now tells us.
Hunger and prolonged drought continue to disrupt learning in several parts of Meru County, with dozens of pupils and students dropping out of school. Areas of Igembe North, Igembe Central, Tigania East, Tigania West and Buuri sub-counties, which border Isiolo County, have recorded poor rainfall for 3 consecutive years. The situation has severely affected food security, leading to low school enrollment and retention and increased dropout rates in both primary and secondary schools. Many children have been forced to abandon classes and accompany their parents in search of food as families struggle to cope with the ongoing drought.
Ni Januari tu shule zimefunguliwa na tunaona ya kwamba kumekuwa na shida watoto kurudi shuleni katika muda huo wa wiki 2, lakini naamini ya kwamba chakula hiki kikifika shuleni watoto hao wataweza kuja shuleni na retention itakuwa high.
Parents in the affected areas say they fear not only starvation but also a dark future for their children if the crisis persists. However, there was a ray of hope on Tuesday in Igembe North Sub-County after the national government donated relief food to support affected schools.
Na tuliidentify hizo mashule kwa sababu tuliona tukipeleka mashule ita enhance mambo ya retention ya watoto kwa shule, kwa sababu katika wakati ya kiangazi wanakiadhirika, inakuwa ngumu kwenda shule, na itasaidia sana pale, sababu pale kiangazi imekuwa mingi sana, mvua imepotea huko na hakuna kitu kwa mashamba.
Hizo shule zimeathiriwa sana na kiangazi na kumekuwa na shida kubwa ya kuretain watoto mahali pale. Watoto wengi hawaja report shuleni kwa sababu ya shida ya njaa, na ninaamini ya kwamba chakula hiki kikifika shuleni watoto hao wataweza kurudi shuleni.
Speaking during the flagging off of the consignment, Igembe North Deputy County Commissioner Martin Muhia said the donation included 300 bags of maize and 260 bags of beans. The food will be distributed to 8 most affected public primary and secondary schools in the sub-county.
Katika sub-county yetu ya Igembe North tuliweza kupata chakula ya msaada kutoka kwa serikali juzi, gunia 300 ya mahindi na gunia 260 ya maharagwe. Hiyo chakula tuliweza kudistribute kwa mashule zetu ambazo ziko pande ya chini ambayo iko worst affected na kiangazi.
Clement Masombo, KTN.